Tanzania tukisikia Mheshimiwa Rais amefungua nchi katika utendaji, hiki ndicho kielelezo. Nchi yetu ni nchi ambayo tuna uchumi ambao unakuwa, na kukua kwa uchumi kunahitaji mambo mengi. Yapo mambo ambayo ndani ya nchi tunayo, lakini ili uchumi uweze kukua katika namna ambayo ni endelevu, lazima kuleverage tulivyonavyo ndani ya nchi na mahitaji kutoka nje ya nchi, hasa kwenye nchi rafiki ambazo tukiungana nazo tunaweza tukapata maendeleo ya kasi. Sasa mkutano wa leo ni ushirika wa mashirikiano kati ya Tanzania na Japan, na tumejikita zaidi kwenye kuangalia namna ya kujipanga kimkakati kwenye ujenzi wa miundombinu. Kama mlivyoona pale mambo ya nje, Wizara ya Mambo ya Nje kama waratibu, lakini hasa wizara mbili, Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Uchukuzi ndo walengwa haswa. Na nirudi kwenye ile pointi niliyoisema, tunaposema Mheshimiwa Rais amefungua nchi, ni kwamba nchi rafiki duniani sasa zinakuja Tanzania kuangalia ni namna gani tutakuwa tuna partnerships ambazo zitasaidia maendeleo ya sisi wa Tanzania, lakini hata wao kupitia nchi yetu waweze kupata masoko ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na waweze kupata masoko ya SADC. Na kama mnavyojua sasa hivi Tanzania ni nchi mwanachama wa Umoja wa Soko la Afrika, yani Africa Continental Free Trade Area. Kwa hiyo kadiri tunavyoweka mazingira wezeshi ya kuvutia uwekezaji na ufanyaji biashara, ndipo nchi nyingi zinakuja. Na mnaona Japani enzi zile, wengine labda mlikuwa hamjazaliwa, sisi ambao ni kaka zenu tumekuwa na majina haya Kajima, Konoike, lakini kuna kipindi fulani wakapotea. Lakini kwa mazingira mazuri wezeshi ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anayatengeneza, mnaona hata Japani inaanza kurudi kwa kasi, wakitafuta fursa zilizopo kwenye sekta ya ujenzi. Na kwetu sisi diversity, kwa maana wakandarasi kutoka nchi mbalimbali wakishindana ni fursa kwetu, badala ya kutegemea nchi moja kufanya kila kitu. Hiyo inaua ushindani. Kwa hiyo tuendelee kuwakaribisha Japani kama nilivyosema mle ndani kwenye ujenzi wa miundombinu, lakini vile vile kama mnavyojua sekta soko kubwa sasa hivi Mchina ndo amedominate kwenye upande wa wajenzi wa mabarabara na madaraja na miundombinu kwa ujumla. Majuzi nilikuwa Korea, na Korea na wenyewe wanataka waje. Kwa hiyo tukiwapata wote wakishindania kwenye ardhi yetu, ndipo tunapata wakandarasi wazuri, lakini pia watajenga kwa bei nafuu kwa sababu ya ushindani. Kwa hiyo tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuweka mazingira wezeshi na kuvutia uwekezaji, na sisi wa Tanzania tuwe supportive kwa jitihada hizi nzuri. Kwa upande wa watumishi wenzangu ndani ya serikali, mambo ya urasimu hayana nafasi. Red tape haina nafasi. Lazima tuwe facilitative, tusifrustrate jitihada ambazo zinavutia uwekezaji. Uwepo wetu hapa ni commitment, yani upande wa serikali umeona niko mimi, naibu mawaziri wawili na maafisa waandamizi wengi wa serikali mnaona wapo. Kwa hiyo ni commitment ya kutosha upande wetu, lakini vile vile leo ni mkutano wa pili. Januari alikuja waziri wa miundombinu na leo hii amekuja naibu waziri wa mambo ya transport. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani tuna mashirikiano tunayaimarisha, lakini kwenye upande wa maeneo gani mashirikiano yako katika aina kuu mbili. Kuna zile bilateral, yani nchi na nchi mnakaa na kuangalia maeneo ya mashirikiano, lakini kuna mashirikiano ni multilateral. Na kwenye upande wa mashirikiano ya kimataifa, multilateral organizations, IMF, World Bank, African Development Bank, na wenyewe huwa tunakaa nao. Kwa hiyo kuna miradi unakuta tumepata multilateral financing kwenye mabarabara, kwenye madaraja na miundombinu mingine, bandari, airport na kadhalika. Sasa hii ni bilateral partnership. Sasa Wajapani kwa namna ambavyo tunawajua wao huwa wanapenda muanze kujadiliana concept, alafu mdevelop mradi pamoja.
Alafu utaalamu uambatane na wao kufinance. Kwa hiyo kwenye mashirikiano nao, hiyo ndiyo direction ambayo tunaichukua. Tunawaambia sisi, kwa mfano nimeomba tuwe tuna transport master plan. Yaani master plan ambayo tunajua miaka mpaka 2050 mahitaji ya barabara, madaraja, na barabara hizi na madaraja ziunge vipi na reli. Na kwa mfano ukienda pale Dodoma, SGR tumefungua, lakini abiria wakishuka kwa wakati mmoja, kuna changamoto nyingine zinajitokeza, parking na kuaccommodate. Kwa hiyo ile transport master plan inakuwa imeshirikisha sekta zote kufungamanisha mipango na utekelezaji wake. Kwa hiyo kimoja ya vitu ambavyo tumeomba ni tushirikiane nao kwenye transport master plan ili ujenzi wa miundombinu ya barabara, madaraja ufungamanishwe na mipango ya ujenzi wa reli, airport na hata bandari. Kwa hiyo hilo ndo kubwa ambalo linakuja, lakini modo ya Wajapani wao wanataka mwanzie kuumizwa vichwa pamoja, concept, mtengeneze mradi, alafu huo mradi walete fedha na hiyo miradi ijengwe na kampuni za Kijapani. Kwa hiyo ndo tunaita kurudi kwa kina Kajima, Konoike na makampuni mengine. Lakini kikubwa ni iye ushindani. Kwa mfano sasa hivi Wajapani tunaongea nao kuhusu flyover ya pale Morocco. Kama mnavyojua sasa hivi lazima tufikirie dunia inakoenda. Sehemu ambapo kuna mapishano ya barabara, yani junction na foleni kubwa, mataa bado sio teknolojia nzuri ya kuwaisha wasafiri na wasafirishaji. Kwa pale kwa mfano Morocco tunashirikiana nao kusanifu ujenzi wa flyover, lakini hata pale Tazara njia panda, watu ambao wanapita chini bado wanalalamika kuna kuchelewa. Kwa hiyo pia upande wa Japani wanaangalia namna gani pale tunaweza tukafanya improvement ili pande zote zisimame hata kidogo. Na maeneo mengine ambayo yanahitaji, kwa mfano pale Dodoma jana wakati wa ziara, kuna sehemu ambapo ile barabara ya Pete inayozunguka Dodoma kuna sehemu inakutana, alafu barabara zote tunaweka roundabout. Tukasema hapana, pale inabidi tuweke interchange. Yani nikasema kwa design ya pale hizi flyover za Dar es Salaam zitakuwa ni cha mtoto, yani Dodoma itaipita Dar es Salaam kwa hii mipango ambayo tunaipeleka pale barabara ya Pete inapoungana na Morogoro Road kuingia mjini eneo la Ihumwa. Badala ya kuweka roundabout kila direction inayokuja inasimama pale wanapishana, tunataka tuweze kuwa na mobility ya msafiri na msafirishaji katika namna ambayo ni salama, lakini katika namna ambayo haicheleweshi fursa ya Mtanzania wala hatucheleweshi movement ya goods and services kwa maana ya commerce. Si mnakumbuka?
Nimekuja na watu ambao wamebobea katika kujenga miundombinu bora ya kudumu. Kama mnavyofahamu, Japani ni nchi ambayo inatikiswa sana na matetemeko ya ardhi, vimbunga. Kwa hiyo wao walidhamiria na wakatekeleza ujenzi wa miundombinu bora na ya kudumu ambayo inaweza kuhimili majanga kama hayo. Kwa hiyo sasa wao wamejitosheleza na wanaona kwamba wanayo nafasi ya kuchangia, sio kwa Tanzania tu, ni mpango mzima wa kuchangia Afrika. Inaitwa Program for Infrastructure Development for Africa. Kwa hiyo wanaenda kila nchi, wanabeba makampuni makubwa ambayo yamebobea katika ujenzi wa miundombinu. Na ninaposema miundombinu, ni miundombinu yote unayoijua, kuanzia barabara, kuanzia madaraja, kuanzia airports, kuanzia ni kila kitu. Kwa hiyo haya ni makampuni makubwa, ni jumuiya ya wanachama 194. Hawa niliokuja nao ni wanachama tu 60. Tungependa sana wangekuja hata 194, lakini hiyo ni fursa ya baadaye. Na kwa kuwa mwitikio umekubwa kwa watu wetu, taasisi binafsi, watu wenye makampuni yanayoshughulika na ujenzi nao miundombinu, tunaamini kwamba leo baada ya mazungumzo haya kutakuwa sasa na networking, Na hata kufikia mikataba ya kufanya kazi za ujenzi wa miundombinu.
Leo tumepokea ugeni wa wawekezaji 60 kutoka nchi ya Japan. Wawekezaji hawa wamekuja nchini kuitikia mwito wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna mbili. Moja, Mheshimiwa Rais ameweka uwekezaji kama moja ya sekta ya muhimu na ya msingi kwenye kukuza uchumi, lakini pia kuwapatia maisha bora wa Tanzania. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais amefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye sekta ya miundombinu pamoja na ujenzi nchini, ambayo inachochea sasa ukuaji wa uchumi mpana, lakini pia uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja. Na kufuatia hilo, kituo cha uwekezaji kilifanya ziara ya kuhamasisha uwekezaji nchini Japan mwezi wa 5 mwaka huu, na tulikutana na jumuiya ya wakandarasi pamoja na makampuni ambayo yanajihusisha na bidhaa zinazohusika na ujenzi nchini Japan na kuwakaribisha kuja nchini Tanzania. Kwa hiyo huu ni ujumbe wao wa kwanza umekuja, tunategemea kutakuwa na ujumbe mwingine mwezi Januari kuitikia mwito huu pamoja na haya mazingira bora ambayo Mheshimiwa Rais ameyaweka nchini kwetu. Na leo tumekaribisha makampuni zaidi ya 100 ya Tanzania kuja kukutana na haya makampuni 60 kutoka Japan, kukiwa na malengo mawili. Moja, kubadilishana uzoefu wa namna gani makampuni ya Kijapani yameweza kuongeza ubora wa miradi yao pamoja na ujenzi wanaofanya hasa kwenye mazingira magumu. Japani ni kisiwa, lakini ni kisiwa ambacho kinakumbwa na dhoruba nyingi pamoja na matetemeko na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni swala la uzoefu. Lakini pia swala la pili ni swala la kushirikiana, namna ya kuunda umoja wa makampuni ya Japan pamoja na Tanzania, joint venture, ili waweze kufanya kazi za ujenzi pamoja hapa nchini kwa maendeleo ya Wajapan, hasa kwa kupata uzoefu kutoka kwa maendeleo ya Tanzania, hasa kwa kupata uzoefu wa wenzetu kutoka Japan. Jambo la kwanza, naweza kusema kwamba moja, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la uwekezaji kutoka barani Asia, na katika nchi ambazo zimekuwa mstari wa mbele sana kuleta uwekezaji huu ni pamoja na nchi ya China. Lakini tumeona siku za karibuni Mheshimiwa Rais akifungua mahusiano ya kidiplomasia na nchi nyingine, ukiacha China na India ambao wamekuwa wakiongoza, Mheshimiwa Rais ameongeza nguvu Indonesia, ameongeza nguvu South Korea, lakini pia na Wajapan na wenyewe wameanza kuamka. Wajapan wamekuwa wabia wa maendeleo pamoja na uwekezaji kwa Tanzania kwa muda mrefu, lakini hawajaja kwa nguvu hii kubwa. Hii nguvu kubwa ambayo tunaiona sasa hivi ni kutokana na jitihada za Mheshimiwa Rais, na matarajio yetu ni kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda ushiriki wao utakuwepo si tu kwenye miundombinu ya Dar es Salaam kama lile daraja la pale Tazara pamoja na gerezani, lakini tunaamini kwamba kuna miundombinu mingi sana ambayo makampuni ya Japan kwa kushirikiana na Watanzania wataifanya pamoja nchini. Uchumi wa Tanzania na Japan au ushirikiano wa kiuchumi kwa sehemu kubwa umekuwa katika sekta hizi za ujenzi, za miundombinu, lakini pia Wajapani wamekuwa wadau wetu sana wa maendeleo kwenye sekta kama za uvuvi, lakini pia sisi ni soko, wao ni soko kubwa sana la bidhaa za kilimo kutoka Tanzania. Tunafahamu kwamba ufuta wa Tanzania unakwenda nchini Japan, lakini pia kahawa ya Tanzania inakwenda nchini Japan. Wanasema takwimu za kule Japan, 70% ya Wajapani wakiulizwa kahawa ipi ambayo wanaipenda zaidi ni kahawa ya Tanzania. Imekuwa na soko kubwa kufikia kiwango kwamba isipopatikana kahawa ya Tanzania watu huwa wanachukua kahawa za nchi nyingine, wanaweka kiwango kidogo cha kahawa ya Tanzania ili mradi waseme kahawa ya Tanzania imo mle ndani. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwa Watanzania, na tumekuwa tukihimiza kwa kushirikiana na ubalozi wetu nchini Japan kwamba Watanzania waweze kulima kahawa kwa wingi, pia waweze kupeleka kwenye soko la Japan kwa sababu soko lipo, likiwemo pia bidhaa za ufuta. Kwa hayo ni maeneo ambayo tunatarajia kadri siku zinavyozidi kwenda yataendelea kukua pia.